10,000, alafu unasogea madhabahuni na shilingi 2,000 au 7,000. Unatafuta laana ndugu yangu. Ni heri usitoe kabisa. Yaani unamjaribu Mungu, unataka baraka za Mungu, unajua umefanya chini ya kiwango. Mshahara wako 100,000, fungu la 10 10,000, unakuja na 2,000, unakuja hapa mchungaji anakuwekea mikono. Jamani, sio laana hizo. Kama wanafunzi, Bwana Yesu asifiwe. Bomu lako 600,000, unasogea madhabahuni na fungu la 10 shilingi 5,000 pekee. Unatafuta nini? Unamjaribu Mungu. Sasa kama unamjaribu Mungu, sio unambiku unataka kupigia. Sio bana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Usimjaribu Mungu, usifanye chini ya kiwango. Wakati naandika hapa nikakumbuka mimi nilipokuwa darasa la 7. Kabla mimi nimekuja kukaa sekondari nilikuwa kidato cha kwanza. Sasa la 7 siku tulifika kipindi cha mtihani wa taifa. Tukapewa la 7 wote, tena kama ndio Jumatano ilikuwa, tukaitwa mwende kanisani mkaombewe. Sasa mimi kanisa la Roma sijawahi kukanyaga. Nilikuwa nikiendaga sikukuu hadi sikukuu. Pasaka na Krismasi ninaenda mimi kanisani. Siku nikaenda kwenda kuombea. Kufika pale yule padri nilimwona kama mchawi wangu. Anasema, unajijua ulikuwa hujaji kanisani mtumikie Mungu, usitegemee kufaulu. Mimi mpaka nimetoka pale namwangalia tu. Wenzangu wewe vipi kwani? Kaambia hamna, nimefanisha ndugu yangu. Ndio maana. Maana Bwana Yesu atusaidie sana. Unamjaribu Mungu. Wewe ulikuwa mtumikie Mungu hapo. Tupo wanafunzi wengine tupo, ukiangalia utumishi wako huko viwango vya chini. Hapo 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 ukiingia kwenye maombi kuomba. Baba nisaidie nipate hela, nisaidie, nipe kwa umefanya nini mbele za Mungu? Unamjaribu Mungu, si ndio? Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Watu wa Mungu, Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana. Ulishawahi kwenda jela au kutana mtu anatoka jela? Wale watu bwana, wale watu wa jela waliofungwa wana stori zao kule. Sasa wakikaga wanaulizana, "Hey bwana, umefanya nini?" Ah, mimi nimeua. Wewe mwenzangu, mimi nimebaka. Wewe niliiba sufuria za jirani. I say, watakupiga mitama. Uliingiaje kizembe? Sisi tumeua, umeiba sufuria za jirani afu tuko pamoja. Wanakupiga. Sasa unapoamua, ukiamua kumtumikia Mungu, mtumikie Mungu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Usitumike yaani unamtumikia Mungu kidogo huku dhambi kidogo, yani eti fungu la 10 utakao utoe 10,000 unakuja kutoa shilingi 7,000. Alafu unataka baraka za Mungu. Unamjaribu Mungu. Hebu amua kumtumikia Mungu kweli kweli. Yaani kule jela wakijua wafungwa wenzao umeingia kuiba sufuria za jirani wanakupiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Niliangalia clip moja nikaangalia ya Joti. Yule jamaa kule watu wanajitumisha, anasema mimi nimeua, akauliza wewe umefanya nini? Mimi nimeua watu wengi. Anajitaka. Nimeua watu huko. Sasa baadaye afande akaja. Yule aliiba kuku wa jirani anaitwa huko. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Sasa mambo gani yanayolikuza kanisa? Mambo gani yanayolikuza kanisa? Moja, baki na dakika 10 tu, Mungu anisaidie. Mambo yanayolikuza kanisa, moja, umoja. Ili kanisa liweze kukua. Nimesema kanisa ndugu hapa ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema ni mimi. Sema ni mimi. Sasa ili wewe uweze kukua kwa habari ya kiroho na kuendelea mbele, unahitaji umoja. Na umoja huu umegawanyika sehemu ngapi? Unahitaji umoja na wenzio, lakini unahitaji umoja na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji umoja na wenzio, binadamu wenzio, waliookoka na wasiookoka. Lakini pia unahitaji umoja na Mungu mwenyewe. Amosi 3:3. Kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari wa 3. Amosi anasema watu wawili hawawezi kutembea njia moja pasipo, hawezi. Wewe kama huna mapatano na Mungu, Mungu hawezi kutembea na wewe. Mungu hawezi kutembea, yani wewe ulipo wewe na Mungu yupo. Kama huna mapatano na Mungu, kama hujaamua kuwa na umoja na Mungu, huwezi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Umoja. Ili uweze kukua na kuendelea mbele kwa habari, kama una huduma yako ya uimbaji, kama ni mwalimu, kama unajiona huna huduma lakini unatamani mtumikie Mungu, hebu kaa katika umoja na wenzio. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hebu kaa katika umoja na Mungu. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili, tunahitaji usafi au utakatifu. Usafi au utakatifu.
Nisaidie kusema usafi.